Habari zenu guys, mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. I go by name Kujanja Pro, hapa ndo Ga Power TV online kwenye exclusive interview tuna Lilian Queen, au sio bana? Mambo vipi?
Poa kaka.
Uko poa?
Sana.
Maisha vipi lakini?
Ah, namshukuru Mungu.
Uko poa poa.
Kawaida.
Hongera sana kwanza.
Asante.
Labda tu tuanzie kwamba kwa Blaza Malvo Yedede ulimjuaje na mlifahamiana vipi?
Ah, mimi nilifahamiana naye long time, ni muda sasa. Yeah.
Labda tu tupe story mojawapo baada ya kukutana kwenye simu, alikuwa kwenye live au vipi?
Ah, mimi sema nakumbuka ilikuwa store. Yeah, simuelewa tuna moja mbili tatu. Yeah, usta wote tunakutana store. Yeah.
Labda tungependa kujua kwamba ile feeling ya kukutana na Malvo Yedede ilikuwaje?
Eh, bro, kuhusu mambo ya hivyo mimi sitaki kuweka public sana. Nyewe shukuruni Mungu atukuweka mapenzi yetu public. Ilikuwa kimya kimya. Ndio kama hivyo.
Lakini pia kwamba tungependa kujua Malvo Yedede amechukua muda gani mpo kwenye mahusiano?
Ah, sasa hivi miaka 2 brother. Yeah.
Lakini pia wewe kama Lilian Queen unamudu vipi au kwa timbuli za Malvo Yedede? Utaziweza kweli?
Ah, mimi niseme unaambia changamoto zikiwa nyingi kabiliana nazo, usivunje mahusiano. Sijui umenielewa, ndio kama hivyo. Cause unajua hivi ukipitiliza sana sometimes mtu anakuwa kama chizi. Utaweuka mwisho wa siku unamkuta tena na star wake ambaye hajawahi hata kutambulisha naye. Ushawaza, yani ushafeel pale kuna love, kumbe hamna hata chochote. Mwisho wa siku anakuta ushajinyonga, mambo gani? Kwa hiyo kwenye masuala ukiamua tu kuolewa na mtu yeyote ambaye anajihusisha na sanaa, punguza wivu. Ndio kama hivyo.
Lakini pia wasanii wapo kwetu kambini na sio hapo kambini tu, ni mtu ambaye huwa aishi na mwanamke mmoja. Sasa wewe kama unaweza kukubali Malvo ikitokea siku moja akaoa mwanamke mwingine?
Mimi niseme tu wa kwanza ndo mke, wa pili dada wa kazi, kwa sio shida zangu. Ndio kama hivyo.
Lakini pia kwamba ikitokea siku kwamba ukiona mtu mwanamke ambaye anatoka na Malvo Yedede, mfano anakuchiti, sawa, labda unaweza kuchukua hatua gani baada ya kuona hatua kama na hiyo?
Ah, mimi niseme tu kwako kaburi dada, sijui umenielewa. Kaburini unaenda peke yako, lakini kusolala nani? Unaambiwa hivi, mwanaume ni wa wanawake, ila mwanamke ni wa mwanaume. Sijui umenielewa? Cause mimi sio shida zangu hata kichiti, kawaida tu. Kwani mimi sina cha kumshukuru tu Mungu ni kwamba bi mkubwa ni Lilian Queen. Wengine wote dada wa kazi. Pale ninaposhindwa nawaambia osha vyombo, anaosha ananisaidia. Kwani kuna ubaya? Ndio kama hivyo.
Lakini pia background yako tunaijua alikuwepo ni dancer. Sawa, eh? Labda ukipewa chance tena na mume wako au mama yako mkwe amekuruhusu kwamba mke wangu lazima aanze kazi ya sanaa. Vipi kama wewe unaweza kaanza kazi ya sanaa au vipi?
Kiukweli mazingira ya kambini no, labda tungekuwa tupo Mambele huko hapo sawa, lakini kambini maji ndio yashamwagika kwa okota ja because nisha change life. Masuala ya udensa hamna. Sasa hivi mimi ni mwanandoa kwa nakuja kujenga familia. Kwa masuala ya udensa hizi katokea kabisa niruhusu. No, hiyo haipo really.
Kipindi upo ndani kabla hujatoka nje kwa kuwa public kwa watu wengi, labda umejifunza kitu gani kipindi upo ndani?
Ah, mimi kidogo nimejifunza kutulia, maana mimi nilikuwa mtu ambaye bishada muda wote nini si unaelewa tena. Ila ndio kama hivyo.
Labda tungependa kujua kwamba Lilian Queen wa zamani na sasa hivi tofauti uko wapi?
Eh, sasa hivi tofauti upo blaza, maana mimi sasa hivi mimi nimetulia cause niseme tu watu wazingatie heshima. Heshima iwepo, japokuwa nilikuwa na madhaifu fulani fulani, lakini heshima iwepo blaza. Yeah, sasa hivi nimechange life. Maisha kuniona sijui kwenye madrama drama hizo za mtandaoni ndio zimeishia hapa kwa Malvo Yedede. Yeah.
Lakini pia Blaza Malvo Yedede ni mtu ambaye anafanya kazi ya sanaa, sawa eh? Lakini labda ikitokea siku kwamba anataka afanye naye kazi kama mke wangu, maana nimeona challenge yako umefanya challenge kwenye ngoma yake ambayo ametoa kuhusiana na masuala ya ndoa, sawa eh? Labda challenge ulifanya ukiwa na feeling gani?
Ah, mimi sasa nilifanya kwa sababu hiyo kazi alifanya kwa sababu ya mke wake. Ya cause sina budi kumsupport mume wangu kwa chochote kile. Hata akitoa wengine ngoma akisema bibi wangu nataka hapo uwe kwenye video fresh barida. Mimi nipo tayari. Kikubwa dua.
Kwa chapa
Yeah, kauli ya mume ndio kila kitu kwenye maisha yangu kwa sasa hivi. Yeah.
Lakini pia nikitafakari kwamba Lilian Queen ni mtu ambaye hawezi kosa kuwa na ex. Au sio? Labda tugusie swala la ex kwanza. Vipi na ex zako umewachaje labda?
Ah, masuala hivyo blaza kaushia.
Kwa nini sasa?
Kaushia blaza.
Labda tuzungumze kidogo kuhusu hilo swala. Sawa, labda tu kidogo tugusie hilo swala.
Ah, mimi sema ma ex no, mimi sikuwa na ma ex.
Ah, sio kweli.
Hamna.
Lakini kimtazamo wangu ninavyokuona kabisa uweze kuwa na mwanaume mmoja, kwa sababu unajua kuna wanaume na kuna mtu ambaye unampenda, sawa? Unaweza kuwa na wanaume watatu wawili ambao wanakuchumbia, lakini kuna mmoja tu ambaye yupo real perfect, unamkubali kwa kila kitu, sawa? Labda kuna mtu ambaye yupo hapo nyuma katikati, labda ulikuwepo na kuna kwenye mahusiano, lakini ndio hivyo, labda alikuwa wa vocha au ya mafuta nini vitu kama na hivyo.
Mimi kwa upande wangu niseme mimi sikuwa tu na mahusiano watu wa kambini, cause nilikuwa tu na watu wa mambele huko wa USA sana, si unaelewa tena moja mitatu, cause ndio kama hivyo kwa kambini mimi sina budi ya kusema eti kwamba nimemwacha ex nikae na huzunika, hamna. Kiukweli yani.
Labda tuzungumzie ma ex ambao wapo United States, Marekani wa mbele huko, au sio? Labda una kauli gani ya kuwapasha wenyewe?
Wenyewe tu walinitakia ndoa njema, ya ndoa njema, ila kuna baadhi ambao walikuwa na matarajio ya kuja huko kambini waje kunicheki nini waniletee zawadi moja mitatu, ila Mungu ashapanga, wewe nani upangue?
Au sio?
Ya ndio kama hivyo.
Lakini labda ikitokea kwamba anakuja hapa kambini na hiyo gift amekuja nayo, utaipokea kama nani?
Itapokelewa, lakini itapokelewa kwa mashaka sana, maana mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Cause mzigo kwanza utamfikia mume wangu nini, akiubariki hapo fresh unafika kwa mke.
Sasa huenda mume wako akiukataa hiyo zawadi itakuwaje? Na endapo hiyo zawadi umekubaliwa kama wewe?
Hey, brother, kwa ninavyompenda mume wangu jamani, mimi sina kauli. Ya ndio kama vile.
Labda tu tungependa kujua kwamba Lilian Queen ni kitu gani ambacho umekikubali kutoka kwa Malvo Yedede?
Nichokubali mimi sema ni mtu ambaye anajua kushauri vizuri. Ya, anajua kushauri, anaweza kukuelimisha wewe na ukabadilika, ukaachana na mapuzipuzi unawafanya nini moja mtatu, brandi za bure. Sijui umenielewa?
Hapo ndio ulipo dati.
Yani anajua sana. Kwa hiyo niseme yani kilichonipush mimi zaidi ni kile ambavyo alivyosemaga hataki mapenzi kwa public, twende kimya kimya.
Au sio?
Afu watu wasitukie game tu tayari.
Boom.
Ndio kama hivyo.
Hapo ndio ulipofia mtoto wa mtu.
Hey, jamani.
Au sio?
Anajua kupanga jambo.
Au sio? Labda utupashe mashabiki zako wasema ambao wanakutazama.
Mimi niseme Lilian Queen nimekuwa namzoea piece of milioni 90, sasa hivi ni mke wa mtu, Mrs. Yedede hapa anaongea, cause naomba ni jamani heshima iwepo, japokuwa na mapungufu, mimi ni mwanadamu sijakamilika. Kwa yote yule ambaye niliwahi kumkosea labda, maana sinajua hapo long time nilijikuta mimi ndo gigimani wa kempu, niliwachamba wengi nikajiona mimi ndo mimi. Ila bro, mimi niseme niombe samahani sana watu wanaonitazama, yani mnisamehe sana kwa sababu mimi ni mwanadamu sijakamilika. Kutenda kosa sio kosa, bali kurudilia kosa ndo kosa. Hivyo basi naombeni nisamee jamani, mwaka unakaribia kuisha na mimi ndio hivyo nishaingia kwenye ndoa, cause mabadiliko yangu lazima mtayaona hivi karibuni.
Au sio?
Sina mengi la ziada, usisahau tu kusubscribe, kulike na kushare, comment kama kawaida, watakuwa wametisha kinyamwezi yani.
Au sio?
Yeah.
Kama nilivyosema guys, nafu ndo Ga Power TV Online. Bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.